Kuna maombi ya swala zima la pango la ardhi, kama mlivyosema kwamba pango la ardhi zisigawanywe bali ziende zote kwa wananchi kama mlivyosema wenyewe, ili waendelee kuona umiliki wa ardhi yao na jumuiya zao, na pia kuendelea kuweka ukaribu, heshima na mahusiano mazuri kati ya wawekezaji wanaokodi maeneo hayo kwa ajili ya uwekezaji na wanajumuiya kwa maana ya jamii husika. Tunayapokea na tutaendelea kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na taifa kwa ujumla vinatambua mchango mkubwa unaotolewa na jumuiya ya hifadhi ya Ikona na jumuiya zingine za hifadhi nchini, lakini hususan ya Ikona katika ulinzi na uhifadhi wa rasilimali za wanyamapori, na kubwa zaidi ni namna mnavyosaidia jamii na serikali juu ya mapambano ya wanyama wakali na waharibifu. Kwa kweli Ikona mnafanya vizuri, na ningetamani sana jumuiya mbalimbali za hifadhi za wanyamapori zije zipate kujifunza hapa Ikona. Ndugu zangu, tumekuwa na changamoto kubwa sana ya wanyama ikiwemo tembo. Hawa tembo hawajui mipaka, kwa hiyo kuna wakati wanatoka nje ya hifadhi, na kuna maeneo ambako tembo wakitoka, maeneo haya yanaitwa ni korido, mapito ya hawa wanyama tembo. Haya maeneo wakati umefika sasa kuyatambua, tunaita korido. Baada ya kuyatambua maeneo ambayo ni mapito ya wanyama wetu wanapoenda kutafuta maji, kutafuta mazalia, tukishayatambua sasa hivi tunasema kuna neno tunasema tunaongoa shoroba. Unatambua na unaongoa shoroba. Baada ya kutambua tunaweka alama, lakini ni haki ya wananchi kufanya shughuli mbalimbali za uhifadhi endelevu katika maeneo yale yaliyopo nje ya hifadhi. Kwa mfano Ikona, nyinyi mmeona kwamba kuna eneo kabisa ambalo ni sahihi, ambalo ni mwafaka kufanya kuwa jumuiya ya hifadhi, na mkaamua kuisajili kuwa WMA ya Ikona. Leo hii tunashuhudia mnapata mapato ya kutosha yanafika mpaka zaidi ya bilioni 2 kutokana na uhifadhi endelevu. Mmeweka mageti mazuri kabisa, mmechonga barabara nzuri kabisa, na sasa mmeona kwamba hata hawa wanyama kumbe mnaweza mkawatumia kama aina ya fursa. Na wakati umefika sasa maeneo ambapo kuna wanyama hawa tuone namna gani tunadhibiti, na tutaendelea kudhibiti kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama. Tutahakikisha tunaongeza ndege nyuki, tutahakikisha tunaongeza elimu kwa VGS kuweza kurudisha wanyama hawa kule ambako wanastahili kuwepo. Tutahakikisha tunaendelea kuongeza pale inapobidi mabomu baridi, na maeneo mengine tunavalisha kola ili kuwa track kwamba kundi hili la tembo limeelekea wapi. Miongoni mwa mikakati vile vile ni kuendelea kuweka jumuiya za wanyamapori za hifadhi ikiwemo jumuiya hii ya Ikona. Hii pia ni njia mojawapo. Hongereni sana, hongereni sana. Tunafahamu kuwa pamoja na kutekeleza majukumu yenu vizuri, mnafanya kazi katika mazingira ambayo hata sisi tunapaswa kuongeza attention kwenu nyinyi. Pamoja na juhudi zenu nzuri mnazofanya, kama mlivyosema nyinyi wenyewe, mnaomba tuhakikishe kwamba zile fedha ambazo ni stahili ya WMA zifike kwa wakati. Zifike kwa wakati. Na niseme tu kwamba leo wakati nakuja nilipaswa kuja nikabidhi cheki ya shilingi 457 ikiwa ni fedha za WMA ambazo mlipaswa kuwa mmezipata. Ni haki yenu na ni haki yenu, lazima mpate hizo fedha. Na niseme tu kwamba kutokana na taratibu zetu za kimiundo katika taasisi za fedha na baadaye maandalizi ya cheki, Niseme tu kwamba ndani ya wiki hii, siku zisizozidi 7 kuanzia leo, nitahakikisha fedha hizo ziwe zimesoma kwenye akaunti ya Ikona WMA. Sisi serikali tunakupongezeni sana, mnafanya kazi kubwa nzuri za maana, mnadhibiti uhalifu, mnaweka maendeleo.
Jumuiya yetu inaundwa na vijiji vitano ambavyo ni Nyichoka, Pakinyigoti, Robanda, Makundusi na Nata, na vijiji hivi kwa hiari vilitenga sehemu ya ardhi yao yenye jumla ya kilomita za mraba 242.3 kwa ajili ya shughuli za uhifadhi. Matokeo chanya ya uhifadhi yamepelekea kuwa na wawekezaji jumla wawekezaji 9 ambao wamewekeza kwenye eneo letu, na jumuiya yetu inategemea mapato ya shughuli za utalii kama chanzo chake kikuu cha mapato. Lengo kuu la uanzishwaji wa jumuiya yetu ni kuendeleza uhifadhi na usimamizi endelevu wa maliasili na vivutio vingine vya kiutalii kama njia ya kukuza uchumi na hivyo kupunguza kiwango cha umaskini kwa wananchi wanaoishi kwenye vijiji vyetu wanachama. Mafanikio na matokeo chanya ya uanzishwaji wa jumuiya yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uanzishwaji wa hifadhi hii umekuwa na manufaa makubwa kwa jamii ya Ikona, wilaya yetu ya Serengeti na taifa kwa ujumla. Eneo la kwanza tunapoweza kuona mafanikio hayo ni mafanikio ya kiuhifadhi na kiutalii. Ujangili umepungua kwa kiasi kikubwa, wanyamapori wameongezeka sana kwenye eneo letu. Kwa ujumla eneo letu limeimarika kiuhifadhi na linavutia sana kwa shughuli za utalii, na hilo ndio limepelekea kuwa na wawekezaji takribani 9 ambao ndio tunaotakiwa kuwa nao kwa mujibu wa mpango wetu wa usimamizi wa rasilimali tulizonazo. Mgeni rasmi, jumuiya yetu ya Ikona wakati tunaianzisha haikuwa na mapato kabisa, lakini mwaka 2008 kwa mara ya kwanza tulipata mapato ya jumla ya milioni 1,600,000. Lakini sasa mwaka 2023/24 tumepata mapato ya jumla ya bilioni 2.9, bilioni 2 milioni 900. Kwa hiyo tunaona mapato yetu yameongezeka kwa takribani asilimia 98. Miradi uliofungua leo, mradi wa barabara pamoja na miradi miwili ya checkpoints. Mradi wa barabara umegharimu milioni 791, 360, 460, lakini miradi ya checkpoints mbili kwa ujumla wake umegharimu milioni 143, 591 na 500. Miradi hiyo yote inatekelezwa na fedha hizo zitalipwa kutoka kwenye mapato ya hifadhi ya jumuiya yetu. Changamoto kuu zinazotuathiri katika jumuiya yetu, zipo nyingine ndogo ndogo ambazo tunazitatua, lakini chache tunaziwasilisha kwako kwa msaada zaidi. Changamoto kuu ni kucheleweshewa kupata mgao wa mapato ya shughuli za utalii kutoka serikalini. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya mabadiliko ya sheria ya fedha mwaka 2020, fedha zote za WMA zimekuwa zikikusanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia TAWA na kuelekezwa kwenye mfuko mkuu wa fedha za serikali ya Hazina. Mabadiliko hayo yameathiri sana uendeshaji wa WMA yetu, kwani fedha hazirejeshwi kwa wakati. Mfano, kwa mwaka huu wa fedha hatujapata mapato yote ya kuanzia mwezi Julai hadi sasa tuko mwezi Novemba tarehe 15. Lakini pia kwa mwaka wa fedha 23/24 tunadai mapato ya takribani miezi 4. Fedha hizo ambazo tunadai kwa ujumla wake WMA ya Ikona ni bilioni 1 milioni 506 445 elfu 258 na senti 55.
Usione vinaelea, vimeundwa. Uanzishaji wa WMA, waziri, ulikuwa na kazi ngumu. Uliriski maisha ya watu, hata sisi. Mimi mwenyewe nimefuatilia na kwenye swala la kuanzisha WMA na watu wa Loliondo wakaishia njiani, Ololosokwani na Soikisama. Lakini aliyetusaidia kupata hii WMA ni mama yangu Zekia Meji. Tunaomba tumpongeze sana. Kawashawishi wananchi wa Robanda. WMA ilianza na Robanda Wildlife Management Area. Bajeti ya kwanza ilikuja ya kijiji cha Robanda. Lakini bahati nzuri tulipata ushauri kutoka kwenye mradi wa SLSP ambayo Mzee Mbano ambaye alikuwa mkurugenzi wa idara ya wanyamapori ametangulia mbele za haki, Mungu aiweke roho yake mahali pema. Wakati huo na akina Ndoranga Tumepambana na wakina Kalisheki, Kaka Sheki alikuwa waziri wa maliasili, Profesa Magembe, tukifuatilia hili swala, mwisho na mwisho tukakubaliwa kuanzisha. Wananchi wa Rwabanda ni wananyama. Isingekuwa rais na waziri wakubali tuanzishe eneo hili, lakini tulikubaliana tuanzishe kwa faida ya kesho na kesho kutwa.
Kama alivyosema Mzee Sospeter, sisi ni mahodari tulikuwa mahodari wa uwindaji. Kufikia sehemu tumeacha uwindaji, tunakwenda kwenye utalii. Tunajua sasa nini maana ya dola, tunajua nini, yani tunaelewa kila kitu tunachokifahamu kuhusu mambo ya utalii. Tumetoka mbali, tunapaswa kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa namna ambavyo ametujalia kuacha uwindaji.
Na mambo hayo yamesababisha ajira nyingi kwa wananchi wetu waliopo katika vijiji jirani pamoja na waliopo maeneo mengine katika wilaya hii na mkoa wetu wa Mara. Na ninaposema hili, ninakushukuru sana sasa wewe binafsi, TANAPA pamoja na TAWA kwa kufanya kazi nzuri ya kuhifadhi mali asili hii ya wanyamapori ambayo tunayo hapa. Kama uhifadhi usingekuwepo, ni dhahiri matunda haya makubwa leo tusingekuwa tunayapata. Kwa kutambua uwepo wa mali asili hii pekee sana duniani katika wilaya yetu, aliendelea kufanya shughuli kubwa ya kuitangaza duniani. Sisi katika wilaya yetu ya Serengeti tumeendelea kunufaika. Hakuishia hapo, ameendelea kuattract fedha nyingi sana kutoka kwa wahifadhi wengine duniani pamoja na wafadhili mbalimbali. Tumenufaika sana nazo.